Mmerudisha kile ambacho mlikikosa msimu uliopita.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii leo kupata ubingwa wa ligi kuu soka ya wanawake. Ubingwa huu tumeupata wiki 3 zilizopita. Leo ilikuwa ni kukabidhiwa rasmi ubingwa wetu, na kimsingi leo ni siku ama ilikuwa siku ya kukabidhiwa jasho letu, siku ya kukabidhiwa heshima yetu, siku ya kukabidhiwa ubingwa ambao tumeutolea jasho kweli kweli. Leo ilikuwa ni Simba ya kuvikwa, siku ya kuvikwa umalkia wetu ambao tumeupambania kwa takriban msimu mzima. Tumefikia mafanikio na malengo ya kukabidhiwa ubingwa. Tunawashukuru na kuwapongeza wachezaji wote wa Simba Queens kwa kazi kubwa walioifanya. Tunafahamu haikuwa nyepesi hata kidogo. Ligi kuu soka ya wanawake hivi sasa ni ngumu kweli kweli. Timu ngumu zimeongezeka. Kuna Yanga Princess na ngumu, kuna JKT Queens ni wagumu, kuna Mashujaa Queens ni wagumu, kuna Tausi ni wagumu. Kwa hiyo kila unakoenda unakutana na upinzani mgumu kweli kweli, tofauti na miaka ya nyuma unampiga mtu goli 5, 6, 7, yani ile kiulaini, lakini siku hizi ni ngumu kweli kweli. Lakini kwenye ugumu huo huo Simba Queens tumefanikiwa, tumechukua ubingwa. Pongezi kwa kila mwana Simba ambaye ametoa jasho, muda kwenye kupambania ubingwa huu. Tunawapongeza wachezaji, lakini kwa kipekee kabisa tunampongeza Mwalimu Musa Hassan Mgosi kwa kuweza kuitengeneza na hatimaye kuifanya Simba yetu kuwa tishio. Ukiangalia Simba Queens yetu ni timu mpya, ina wachezaji wachache ambao ni wa muda mrefu, ni wakina Corazon, wakina Densa, wakina Janet, lakini the rest ni wachezaji wapya, tena ni wachezaji wadogo. Lakini kwa huo upya wao na udogo wao, Mwalimu Musa Mgosi amefanikiwa kuwaunganisha na kutengeneza Simba iliyokuwa thabiti. Hatimaye hii leo tumepata ubingwa. Kwetu wana Simba ni furaha kubwa kweli kweli.
Mmechukua ubingwa na mnakwenda kwenye mashindano ya CECAFA, mashindano ya Afrika kwa maana hiyo. Na pengine mipango iko vipi na timu ambavyo the way unaiona?
Nikikwambia mipango hivi sasa nitakuwa na kudanganya, hata kama uko mbele ya muda, lakini hujamaliza hata mashindano ya ndani umeshaanza mipango ya CECAFA, itakuwa ni usamjo kusema ukweli. Itakuwa ni bobishi. Ukweli ni kwamba kwa sasa tunasubiri kukamilisha mchezo bana, hiyo kwaya ingii humu kwenye mic zenu
Haingii, iko mbali.
kweli?
Iko mbali.
Wewe uliovaa earphone, kwaya haingii?
Sauti yako
Haingii kwaya? Una uhakika?
Haina copyright hiyo.
Aha.
iko mbali.
Basi unyama, tuendelee. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiri kumalizia mechi moja hii ambayo imebakia, na baada hapo tuingie kwenye sherehe za ubingwa. Tukimaliza tuna muda hapo wa kufanya tathmini ya kuiangalia timu yetu, ubora wake, udhaifu wake, na baada hapo tufanye mabadiliko kidogo kuelekea kwenye michuano ya CECAFA. CECAFA ni tofauti na ligi ya ndani. CECAFA ni mkusanyiko wa mabingwa kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni cream ya Afrika Mashariki inakutana uwanjani. Kwa hiyo lazima timu yako na wewe iwe thabiti na iwe bora. Na sisi malengo yetu sio CECAFA tu. Malengo yetu ni kwenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tutakwenda kuboresha timu yetu kidogo kulingana na mahitaji ambayo walimu watapendekeza, na baada hapo twende kwenye CECAFA tukashindane na twende tukatimize malengo yetu ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake.
Semaji kwa sababu wao wamekuwa mabingwa tofauti na timu nyingine, wamepishana tu na JKT Queens.
Ya Simba Queens ndio timu yenye mafanikio zaidi kwa upande wa wanawake. Ukiangalia kwenye mashindano ya ndani na kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye mashindano ya kimataifa Simba Queens ndio timu pekee ambayo imecheza nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika. JKT amekwenda mara zote amekuwa akishaga tu hatua za makundi. Kwa hiyo ukija ukiangalia mafanikio ya ndani, Simba Queens ndio timu yenye mataji mengi kweli kweli.
Ukija kuangalia kwenye michuano ya kimataifa, Simba Queens ndio timu yenye mafanikio makubwa zaidi, na sisi ndio malengo yetu kuwa na timu ambayo inafanya vizuri dhidi ya timu zote ambazo zipo katika ligi husika. Tumefanikiwa kutengeneza heshima hiyo kwa Simba Queens. Inatokea mara moja moja tunapoteza ubingwa, lakini inakuwa sio mfululizo. Tunapotea mwaka huu, mwaka unaofuata tunarejea tena kwenye ubingwa wetu.
Inawapa nguvu gani mnapotazama ubingwa huu kama senior team? Simba Queens wameteleza msimu uliopita, wamerudi vyema. Inawapa chachu gani?
Aisha Mnuka pia
Chachu
Yaani inawapa msukumo gani kwa upande wa senior team wanaume baada ya Simba kuchukua ubingwa huu, Simba Queens?
kwa upande wa
inaambukiza. Unajua kitu kibaya kinaambukiza, ndio maana wanasemaga samaki mmoja akioza wote wote wanaoza, na kinyume chake inakuwa ni sahihi vile vile. Samaki mmoja akiwa hai na wengine wanakuwa hai. Simba Queens kuchukua ubingwa huku maana yake inatoa chachu kwa timu nyingine za Simba na zenyewe kufanya vizuri, kwa maana ubingwa huu unakwenda kuathiri moja kwa moja Simba ya wakubwa. Ubingwa huu wa Simba Queens unakwenda moja kwa moja kwenda kuamsha Simba ya vijana, kwa maana under 20 na under 17. Kwa hiyo kitaasisi unachukua haya mafanikio unakwenda kuyapeleka kwenye timu nyingine kwa ajili ya kuboost morali zao.
Semaji, mbali na Simba Queens tayari imeshachukua taji lake hapa ikiwa inasubiri tu kumaliza ratiba. Turudi kwa upande wa wanaume, kuna mechi dhidi ya Pamba Jiji, ni miongoni mwa mechi ambazo mlipoteana pale Mwanza mkipata sare. Tuambie mipango kuelekea mechi hiyo.
Mipango kuelekea mechi yetu ya Pamba Jiji tayari imeshaanza. Kikosi kiko mazoezini tangu wiki iliyopita tarehe 1 ya mwezi wa 6 na mpaka hii leo tuna siku 12 tukifanya mazoezi na maandalizi kuelekea katika mechi yetu hii dhidi ya Pamba Jiji. Tunafahamu ugumu wa mchezo huu, tunafahamu umuhimu wa mchezo huu, na ukiangalia msimamo wa ligi so far tumebakisha michezo mitano na malengo yetu ni kuvuna alama 15 bila kupungua hata theluthi ya alama katika hizo 15. Maana yake ni kwamba tunataka kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na ndio maana tumefanya maandalizi makubwa. Tuanze vema na Pamba Jiji, twende kwa Mbeya City, twende kwenye michezo mingine yote, tushinde, tuvune alama 15, tuwe tumemaliza ligi kwa salama wa salmin.
Semaji, kwa kumalizia, pengine kuna mtu anajiuliza Simba Queens wamechukua ubingwa, sherehe zao za ubingwa ziko vipi?
Ya sherehe za ubingwa za Simba Queens zitasubiri sherehe za ubingwa za Simba Senior Team ili tuzifanye kwa pamoja. Yaani tunataka paredi la pamoja ambalo litahusisha Simba ya wanamume, itahusisha Simba Queens, lakini vile vile itahusisha timu zetu za vijana ambazo bado ziko mashindanoni hivi sasa. Kwa hiyo msururu wa mfereji, msururu wa paredi utakuwa na Simba Senior Team tukiwa na kombe letu aidha la NBC ama la CRDB ama yote kwa pamoja. Lakini gari la pili litakuwa la Simba Queens wakiwa na ubingwa wao huu. Gari la tatu Simba under 20, gari la mwisho ni Simba under 17. Kwa hiyo kwa sasa Simba Queens tunaendelea na sherehe za ndani. Baada ya ligi wanamume kumalizika, tumevuna ambacho tumevuna, tutafanya sherehe ya pamoja ya timu zote za Simba Sports Club.
Na wakati wote tayari mtakuwa mmeshakabidhiwa hirizi.
Sina hakika.
Una hakika
Semaji, tulizungumza ukasema kwamba ili mchezaji awe wa kuchukua tuzo tofauti na Chama inapaswa hawe na tuzo zaidi ya zile ambazo Chama amezichukua, lakini imekuwa tofauti. Allan Okello ana tuzo pungufu ya zile ambazo Chama amezipata, lakini bado amekuwa mchezaji bora kwa mwezi wa 5.
Umesema ana tuzo pungufu.
Yaani si pungufu ya Chama, Chama amemzidi, hajamfikia.
Chama amemzidi. Chama kamzidi nani? Na nyinyi mnakubali Chama kamzidi Allan Okello?
Ulisema, lakini
Ngoja. Twende taratibu kabisa.
taratibu.
Turudi kwenye swali lako. Swali lako linasemaje?
Ulizungumza Ukasema mchezaji ambaye anapaswa kuchukua tuzo ya mchezaji bora mwezi wa tano ni yule ambaye amemzidi tuzo za mchezaji bora wa mechi Clatous Chota Chama. Lakini Allan Okello amechukua mbele ya Chama ambaye ana tuzo pungufu ya zile ambazo Chama amezikusanya.
Kwa Chama
Okello Allan
kamzidi Okello.
Kwenye tuzo za mwezi ambaye ametoka mani mchezaji bora kwenye wa mwezi.
Mchezaji bora wa mechi.
Kwa hiyo kwenye maisha mwenye mbili ni bora kuliko mwenye tatu.
Labda wanaangalia amepataje pataje ama
Yote kwa yote, kamati ndiyo wenye maamuzi ya mwisho ya kuamua nani awe mchezaji bora wa muda husika kulingana na vigezo na masharti yao ambayo wameyaweka. Bahati mbaya mazuri ni kwamba vigezo hivi haviko wazi. Hakuna mtu yoyote ambaye anajua nani anakuwa nani baada ya kufanya kitu gani. Na kamati ndio wenye maamuzi hayo ya mwisho baada ya wao kujiridhisha kulingana na vigezo vyao. Sisi tunabaki kutoa maoni kwa kulingana na kile ambacho sisi tunakiona. Na sisi tunatoa maoni subjective, yani maoni ya upande mmoja, tukielemea upande wetu ambao tunadhani ni sahihi kupata tuzo hiyo. Lakini bado inabaki kuwa kamati ndio wenye maamuzi ya mwisho ya kusema na kuona na kumtangaza nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi kulingana na vigezo vyao. Kwa hiyo huwezi kuchachatika sana kwa sababu hata vigezo pia hauvijui. Wakishamtangaza pale, wamemtangaza, basi shughuli imeishia hapo. Sisi tunaamini na dunia nzima inaamini hivyo ya kwamba Chama alistahili. Hata maiti ukienda kuziamsha hivi sasa zilizokufa mwaka 1961, ukiwauliza nani anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi, watakwambia ni Mwamba Lusaka.
sasa tutazungumza.
Tafuta tazungumza kimiujiza. Kwa hiyo yanabaki kuwa ni maoni huru yetu sisi kuamini ya kwamba ilistahili kuwa hivi na sio hivi.